Na president wawili, ni mmoja peke yake. Kwa hivyo kama wewe umepatiwa kazi kama deputy na unajifanya wewe ni president kama mwenzako, basi umekosea. Hata ukipata kiti, kama umetuonyesha kukosa adabu na heshima, nani atakuheshimu? Nchi haiwezi kuendelea bila heshima. Na mimi sisemi mtu asikosoe mwenzake, mkosoe kabisa, lakini kwa njia ya heshima na sababu za kutosha. Huwezi ukasema serikali ulioko ndani eti yale mazuri ni fikira zako wewe mwenyewe, yale mabaya ni ya mwenzako. Iyo ni haramu ĩrĩa ĩtarĩ yoneka. Ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ, mũndũ wothe ũthiĩ ũthiũrũrũkaga na rũmena, tũrege maũndũ ma rũmena. Na hatutaki hasira kwa uongozi. Hasira ni hasara. Akorwo mũndũ nĩ ekuga atĩ ona mũnene wake no amũrĩe ikobi, ĩwe nawe angĩgwĩka atĩa? Eh? Uongozi wa Kenya unataka mtu amekomaa kiongozi na kisiasa, na sio mwingine ni Baba the Fifth, ni Raila Amolo Odinga. Wale wako na hasira, wale wako na hasira tuwapatie nafasi, hasira ishuke chini na wawe watu wamekomaa kisiasa. Sisi.